Haya, tukae, tukae, tukae.
Haya, tukae. Asifiwe. Ndio.
Viongozi ambao tumefika hapa, mwenyeji wa boma hili Mheshimiwa Mutuse, viongozi wa kanisa.
Kanisa, kina mama, tumekuja Kibwezi kwa kujali maslahi ya kina mama. Mama ndiye anabeba uzito wa familia, na mama ndiye wakati wote hutapatapa kuona kwamba familia imepata pato, si ndio? Ndio maana wakati tulipata mwaliko huu, mimi mwenyewe nikasema kwamba ukijali mama, ukienda msaidia mama, Mwenyezi Mungu atakubariki. Kwa hivyo najua wazi kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zitakuwa nasi, maana yake tumekuja kwa kina mama, tunasaidia mama ambaye ndiye mlezi mkubwa wa sisi kama vijana. Nataka nimpatie kongole ndugu yangu mbunge wenyu Mheshimiwa Mutuse. Hii ni ndume kamili. Wajua kule Nairobi kuna wakati ulifika ikawa kuna ng'ombe yenye matata mingi sana, inaleta shida ndani ya boma. Ng'ombe ni kali, ukikaribia inakufuata na ukali. Na tukatafuta ndume ambayo inaweza kuishika vizuri ili ng'ombe ile ichinjwe. Lakini nataka niwaambie wakazi wa Kibwezi, wanaume walikuwa wanaangalia ng'ombe wanakimbia, wanaogopa. Lakini kijana moja alijitokeza akakunja mashati akasema, mimi nimejitolea, manake mimi ni kijana wa Kibwezi na vijana wa Kibwezi hawatishwi na hawaogopi. Huyo kijana aliyetoka kufunga ile ng'ombe mpaka ikakaa chini, ikaanguka chini na ikachinjwa, si kijana mwingine, ni kijana wa hapa hapa Kibwezi, mbunge wenyu Mheshimiwa Mutuse. Ndio maana anasema hii ni ndume. Wakati watu wanaogopa, anasema mimi nitaanguka nayo. Kwa hivyo nataka niwaambie kina mama, kina baba na vijana na wakazi wa eneo hili, nyinyi mna kiongozi ambaye hajali. Pahala ambapo anajua kuna shida anapasua, anasafisha. Unajua hatutaki viongozi ambao shida kidogo wanakimbia. Wakiambiwa pasua hapa, anaanza ati ati. Kama vile Faruku alivyosema, tunzeni huu kijana, huu Mutuse. Hii ni mbegu itaenda mbali sana. Lakini kule Nairobi hata tumpende vipi Mutuse, ikiwa hapa kwenyu, hapa nyumbani mtamkejeli, japo ni kiongozi jasiri, ujasiri wake hautaenda mbali ikiwa Kibwezi haitasimama naye. Mtasimama na Mutuse? Mtasimama na Mutuse? Wangapi wanasimama na Mutuse hapa? Mimi niliona ujasiri wa huyu bwana. Si mnajua mimi ni speaker wa Senate, na pale mambo yote ndio ilifanyika. Ndio niliona huyu kijana ni jasiri mkubwa. Mumutunze, manake siku za usoni Kuna mengi yatatokea kupitia kwa mikono yake. La pili, kama vile Faruk alivyozungumza, ni kwamba tunajali umoja wa Kenya hii. Ndio maana pahala pote tunapoitwa, ijapo si pahala ambapo tumezaliwa sisi, lakini ni Kenya, tutafika pale kusaidiana. Ni pande za Ujaluoni, ni Kisii, ni Ukambani, ni Ubaluyani, wakati tu ni mradi tu ni Kenya, tukiitwa kama viongozi tutafika, manake tunataka kuleta Kenya pamoja. Mimi japo nimezaliwa Pwani, unajua mimi ni jirani yenu hapa Kilifi hapa. Unajua Kilifi na Kitui tumepakana. Lakini siwezi kila weekend, kila Jumamosi, kila siku niko Kilifi, kila siku niko Kilifi, kila siku niko Kilifi. Na uzungumza ni ya Kilifi. Lazima nijue kwamba Kenya si Kilifi peke yake. Na sisi kama viongozi hatuko pale kwa sababu ya minajili ya sehemu tulizotoka. Tuko pale kuleta Kenya pamoja, kuleta kabila zote pamoja, kuleta maeneo yote ya Kenya pamoja. Na ndio maana kila wakati tunatembea pembe zote za Kenya, na tutaenda mapana na marefu ya Kenya kuleta Wakenya pamoja. Manake huo ndio mwito wa rais wetu. Mnakumbuka wakazi wa Kibwezi kwamba baada ya uchaguzi Mheshimiwa Ruto aliunda serikali yake. Lakini baadaye aligundua kwamba mambo ya kura ilipita mwezi wa 8 mwaka 2022. Kilichokuwa mbele yake ni kuunganisha Kenya. Waliompigia kura, ambao hawakumpigia kura, wote ni wa Kenya na rais wao ni mmoja peke yake. Na ndio maana akakata kauli kwamba hata yale maeneo ambao yalimnyima kura ataenda kule na maendeleo, na pia hata viongozi wa sehemu ile atajumuisha katika serikali yake. Ndiposa mnaona kwamba maendeleo ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto haibagui. Mheshimiwa Ruto hawezi sema kwamba Kibwezi sikupata kura, ngoja nisilete maendeleo. La hasha. Alipata kura, hakupata kura eneo lile, vile vile anapeleka maendeleo. Na ukiangalia vile serikali alivyoiunda kwa sasa, haijalishi ni eneo gani ambalo lilimpatia kura, mawaziri wake anaotoa katika kila pembe ya Kenya. Utapata sehemu ya Luo Nyanza kuna mawaziri ndani, sehemu ya Ukambani kuna waziri ndani, sehemu zote za Kenya amejumuisha Kenya pamoja, anaunda Kenya moja. Katika ile mfumo tunasema broad based government. Hata wale ambao walimpinga wakati wa uchaguzi, baada ya uchaguzi akasema kwamba uchaguzi umeisha, sasa ni urais, nataka nilete kila mmoja pamoja, wale walionipinga, wale walioniunga mkono. Si rais anafanya kazi njema? Si ni jambo jema kuleta Wakenya pamoja? Na ndio maana tumekuja hapa Kibwezi kuambia kwamba Kenya ni moja na rais wetu ni mmoja na sisi ni watu wa moja. Kama unajua mimi nikija hapa Kibwezi nimekuja nyumbani. Unajua Wakamba na Mijikenda hapa chini, sisi ni watu wa moja. Nyinyi mna Kahindi, sisi tuna Kahindi. Nyinyi mna Mweni, sisi tuna Mweni. Nyinyi mna Kyalo, sisi tuna Charo. Si ni wamoja? Sisi ni wamoja. Kwa nini tutenganishwe? Mimi nataka niwaambie kina mama wa Kibwezi na wakazi wa Kibwezi. Wahenga wanasema kwamba akufaaye kwa dhiki ndiye rafiki yako wa dhati.
Leo hii kina mama mna matatizo mengi makubwa, na hakuna mtu anajitokeza kuja kuwapatia bega la kuegemea wakati huu ili matatizo yenu muyatatue. Lakini leo hii mimi nimekuja hapa na pia nimetumwa na rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Manake rais anataka kuwa nanyi wakati huu wa dhiki, wakati huu ambao mna shida na mnatafuta usaidizi. Rais anasema kwamba nataka niwe na kina mama wa Kibwezi sako kwa bako. Wakati utafika mwaka 2027, wengine watakuja hapa watawaambia kina mama wa Kibwezi, mimi ni Mkamba kama ninyi, mimi natoka hapa Ukambani kama ninyi, sahawini wale watu ambao waliwasaidia wakati wa dhiki, mimi ndo rafiki mkubwa, manake mimi nazungumza Kikamba kama ninyi. Waulizeni wale watu hivi leo, muko wapi? Wakija hiyo 2027 waulizeni, wakati sisi kina mama wa Kibwezi tunapitia dhiki na shida, mlikuwa wapi nyinyi ambao mnazungumza lugha yetu? Wakati wa shida hakuna Kikamba kitaongelewa hapa, wakati wa shida. Lakini wakati wa kura inakuja story tofauti, kwamba kwa sababu naongea lugha yako kufa na mimi. Lakini wakati wa shida mama wa Kibwezi amewachua Mwenyezi Mungu na William Ruto. Hii ni haki kweli? Kina mama anayekufaa wakati wa shida, shika huyo mtu, huyo ndo rafiki. Mgala muwe, lakini haki yake umpe. Nataka niwakumbushe kina mama wa Kibwezi, manake wengi wanapiga kelele kwamba miaka miwili zaidi imepita na hakuna chochote unakiona cha kimaendeleo. Mwenye macho haambiwi tazama. Wakati Rais William Ruto anachukua hatamu ya uongozi wa nchi hii, bei ya pakti ya unga ya kilo 2 kina mama ilikuwa shilingi ngapi? 250, 280. Si ndio? Sahi. Niambieni kina mama wa Kibwezi, ni ngapi? Wengine wanasema ilifanyika kwa sababu ya miujiza Mwenyezi Mungu. La hasha. Ni mikakati ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto. Bila mikakati hii unga saa hii ingekuwa imefika 1000. Lakini kwa sababu ya mikakati mizuri na kujali maisha ya alo chini, kwamba bidhaa za kawaida zishuke, serikali ikaweka mikakati, na leo hii bidhaa ambazo zinatumika kila siku nyumbani zimeshuka bei. Hiyo ni mikakati ya Mheshimiwa William Ruto. Wakati Mheshimiwa William Ruto anachukua hatamu ya uongozi wa nchi hii, hii shilingi ya Kenya ilikuwa haina thamani yoyote kimataifa. Ikilinganishwa na dola ya Kimarekani ilikuwa inakaribia shilingi 200 kwa dola. Lakini leo hii baada ya miaka miwili ndani ya serikali ya Mheshimiwa William Ruto, shilingi ya Kenya imekuwa na thamani, na ndio maana bei ya bidhaa imeanza kuwa vizuri. Hiyo ni mikakati ya serikali ya Mheshimiwa Ruto. Na Faruk amezungumzia mambo ya matibabu. Hawa wabunge mnaona hapa, hawa wabunge wenyu kina Mutuse, kina Faisal na wenzake, wakiwa wagonjwa wako na insurance, watapelekwa hospitali, watatibiwa, watapata matibabu, na hawatatoa hata shilingi, watarudi nyumbani. Mkenya wa kawaida akiwa mgonjwa pale nyumbani kutajaa umaskini, manake ikiwa ni ng'ombe atauza, si ndio? Ikiwa ni shamba atauza ili ampeleke mtoto apate matibabu. Rais William Ruto akasema hatuwezi kuleta ubaguzi kama huu. Uwe kiongozi usiwe kiongozi, Mkenya ni Mkenya. Ikiwa mbunge anaweza kupelekwa hospitali ya kifahari apate matibabu kwa sababu ya insurance, Mkenya pia naye akiwa mgonjwa apelekwe apate matibabu na asitoe hata ndururu, kwa sababu pia naye ana insurance. Ndio maana Mheshimiwa Ruto akaja na mfumo kuhakikisha kama kila Mkenya akiwa mgonjwa hataenda tena kuuza ng'ombe, akiwa mgonjwa hataenda tena kuuza shamba. Manake ule mpango wa afya ambao Mheshimiwa Ruto ameleta utachukua ile gharama yote ya matibabu ya mama wa Kibwezi na Mkenya yoyote yule. Na ule mfumo ndio ule unaitwa SHA. Ukijisajili ukiwa mgonjwa, ukienda hospitali, SHA inakusimamia kama vile wabunge wanavyosimamiwa wakiwa wagonjwa. Manake hatutaki ubaguzi. Kitu ambacho ni ufanye mkazi wa Kibwezi na Wakenya wenzangu ni kujisajili, kujiandikisha kama mwanachama wa SHA. Ukijiandikisha, zile faida zote za SHA utazipata wakati ni mgonjwa. Lakini kwa sababu ni mfumo mpya, bila shaka kutakuwa na shida pale na pale. Ni kawaida kina mama, ni kawaida, manake panapo moshi hata moto huko. Hakuna chanzo kisichokuwa na shida. Hizo shida mbili tatu ambazo zinapatikana katika mfumo wa SHA zinatatuliwa, lakini kisiwe chanzo cha kupiga teke mfumo huu wa SHA. Kina mama, mujisajili kwa wingi, mujisajili kwa wingi, manake wakati ugonjwa unakuja nyumbani hatujui ni lini. Kwanza nataka nijue ni wangapi wamejisajili hapa kwa mpangilio wa SHA. Ikiwa hujajisajili, ujue wazi ng'ombe yako iko hatarini, shamba lako liko hatarini. Maanake ugonjwa ukija nyumbani, cha kwanza cha kuuza ni nini? Ni ng'ombe yako na shamba lako. Kwa nini uuze shamba ama ng'ombe na mfumo wa matibabu ya SHA umeletwa na Mheshimiwa Rais? Kwa hivyo mama zangu na warai, kama mtoto wenyu, mujisajili ili mpate faida kamili na mpangilio wa SHA. Manake hii ndio mipango ambayo mheshimiwa ametuletea, Mheshimiwa William Ruto. Kuna mambo mengi ambayo Mheshimiwa Ruto amefanya na bado atafanya. Ukiangalia miaka miwili na nusu ambayo imepita, huwezi kuilinganisha na miaka 10 ambayo ilitangulia. Ukiangalia yale maendeleo ambayo mheshimiwa ameleta, mambo ya kuzalisha kazi kwa vijana. Unajua siku hizi kila mtu anayesimama anachochea tu vijana. Sisi tunajua wazi kwamba shida ajira kwa vijana ni donda sugu hapa Kenya, na Mheshimiwa Ruto ameweka mikakati kabambe kuona kwamba vijana wetu wa Kenya wamepata ajira. Lakini kuna wale ambao walikuwa viongozi zamani, wengine walikuwa hata marais hapa Kenya, miaka 10 ya urais, Hakufanya chochote kumsaidia kijana wa Kenya. Lakini leo hii baada ya kutoka mamlakani wamepata maarifa makubwa ya kusaidia vijana wetu. Ikiwa hukuweza kusaidia kijana wa Kenya ukiwa rais, ni kitu gani unaweza kifanya hivi leo kumsaidia kijana wetu? Kuna kitu unaweza fanya? Mimi nikiwa rais na nguvu nyingi za kusaidia kijana. Nisiposaidia kijana ni kwa sababu sijali kijana wa Kenya. Kwa hivyo tunawaambia wale ambao walikuwa viongozi kitambo, ulikuwa rais kwa miaka 10, hukujali mama wa Kenya, hukujali vijana wa Kenya. Tafadhali acha Rais William Ruto asaidie vijana. You had 10 years to help these kids. You had 10 years to give them employment. You did nothing. Please give us a break. Let the president of the Republic of Kenya, the current president, to roll out his good plans to bring about employment to our Kenyan youth. Uchochezi hautotupeleka kokote. Lakini kwa sababu tumeweka mipango kabambe, leo hii vijana wengi wamepata kazi na wataendelea kupata kazi. Kwa hivyo kina mama wa Kibwezi, sisi tumekuja. Mmefurahi kina mama? Mmefurahi? Mmefurahi kina mama? Mmefurahi? Tunasimama na rais leo hata kesho na kesho kutwa. Na mimi kwa sababu napenda kina mama, nikasema kwamba kwa sababu ni kijana wa hapa hapa nyumbani kama Mutuse, pia nami nimewaletea 500,000. Pia kina mama wazazi wetu wajimudu kimaisha. Kina mama asanteni sana, na Mwenyezi Mungu awabariki, awe nanyi na awapatie baraka zote. Asanteni sana.
Haya, kina mama oye! Mheshimiwa Kingi anatosha kupigiwa makofi aina hiyo kweli? Akina mama oye! Mimi nataka kusikia vikelekele ya Mheshimiwa.